Tegemea na mtu mwenyewe. Utakuwa mtu mkubwa sana. Simama nikuongeleshe. Leo naongelesha karibu kila mtu. Mahali nitafikia nitaachia hapo. Nimesikia katika ulimwengu wa roho sauti ikiniambia nikuambie leo unaongezewa mamlaka ya kushughulikia anga yako. Leo hii unaongezewa mamlaka, kwa sababu unapojaribu kuomba attacks nazo zinakuja nyingi. Naisikia sauti ingine ikisema unapoongezewa mamlaka unaongezewa hivi unavyoendelea hii wiki tu hii, Tuesday, Wednesday, Thursday, by Thursday utajawa na Roho Mtakatifu kuliko vile umeijawa na Roho Mtakatifu. Nimesikia sauti hiyo Mungu akiniambia within 3 days kutoka sasa. Si yule Elia mlikuwa mnajua, mtamwona Elia mpya.
Amen.
Wale mnafikiri kama naomba bado anaenda kiwango ambacho hujawahi kiona, level ya juu, Higher dimension.
Amen.
Yani atatembea mpaka mtakuwa mnashangaa kama ni Elia yule mnajua.
Amen.
Unaweza fikiri like kukaa kwake hapa ni waste of time, lakini kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinafanyika, kinafanyika. Maana shetani anataka kumpiga mweke chini, lakini kwa sababu amekuaga hapa, angekuwa yuko hapa, kuna kitu kilikuwa kimetumwa kimtandike, lakini mbingu ndio imempigania, maana anakuaga hapa. Nimesikia vizuri? Kuna wingu atatembea nalo kuanzia leo. Akiongea hivi atakuwaga na mamlaka fulani kwenye ulimwengu wa roho, maana atakuwa akitembea na tembea na wingu. Maandiko yanasema wakati Miriam alikosea, ile wingu liliondoka. Maana unafaa utembee na wingu. Mungu amesema wiki hii anakuongezea mamlaka.